E bana, wasaa umewadia na pambano hili muda wowote kutoka sasa litakuwa ready on kuweza kuendelea, na yalikuwa ni siku, wiki, hatimaye sasa ni dakika chache zijazo tutakuwa tukilitazama moja kwa moja pambano hili. Wekundu wa Msimbazi Simba wako kamili gado mara baada ya wachezaji kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kabisa katika kuhakikisha kwamba wanaingia kunako pambano hili wakiwa na utimamu wa kutosha pia, lakini wakiwa wanafahamu fika kwamba wanakutana na timu ya aina gani, watani wao wa jadi, lakini hii ikiwa ni dabi ya tano kwa ukubwa barani Afrika. Kikosi cha Simba kimaliza mazoezi na sasa kipo tayari pia kuweza kutoa burudani mbele ya watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans. Mashabiki alikuwa pia kuendelea kujitokeza licha ya kwamba wanaingia nusu ya mashabiki wanaostahili kuingia kunako dimba la Taifa kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba ukitazama uwanja wa Taifa unabeba idadi ya mashabiki 60,000, lakini wataingia 30,000, manake nusu ya kutokana na virusi hivi vya corona na mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia pia namna ambavyo mwalimu atakipanga kikosi chake. Kukosekana kwa Shomari Kapombe, kwako wewe unaipokeaje na itakuwa ni ama litakuwa ni pambano la aina gani? Unaweza ukatuambia hapa moja kwa moja muda mchache ujao ukashuhudia. Simba imepitia katika safari ya kombe la shirikisho mpaka inapofikia hapa katika hatua ya nusu finali na kuelekea kwenye mchezo pia wa dakika chache zijazo nusu finali dhidi ya Young Africans. Ukiangalia mchezo wa kwanza kabisa ulikuwa ni Simba dhidi ya Arusha Football Club ambako waliwapiga goli 6-0. Mchezo uliofuata ulikuwa ni Simba dhidi ya Mwadui, wakati Simba wakishinda goli 2-1. Lakini mara baada ya hapo Simba walicheza dhidi ya Stand United ambako walitoka sare ya 1-1 na baadaye wakacheza penalti wakasonga mbele katika hatua inayofuata. Na wakati huo huo Simba akacheza hatua ya robo finali dhidi ya Azam na akatoka Simba akashinda goli 2-0. Leo ni nusu finali ya pili mara baada ile ya kwanza ya Sahare All Stars kutoka Tanga kualika Namungo, na Namungo amesonga mbele katika hatua nyingine ya fainali wakiwasubiri ama akisubiri atakayeshinda katika pambano hili. Nani watakayekutana naye? Je, ni Simba ama ni Yanga? Tusubiri kuona, ni yetu macho masikio. Utakuwa tayari kuweza kupokea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa. Nahodha John Raphael Bocco amesema mchezo wa leo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ni dhidi yao na Young Africans utakuwa mgumu, lakini wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi kuingia fainali. Bocco amesema watafuata maelekezo yote watakayopewa na walimu, kikubwa ni kuhakikisha wanatoa furaha kwa wanasimba wote ndani na nje ya nchi. Mshambuliaji huyo pia ameongeza kuwa baada ya kupoteza mchezo wa mwisho timu hiyo ama timu hizo pia zilipokutana, haitapendeza kuona tunashindwa kupata ushindi na kusonga mbele. Ndivyo maana wamejipanga kutoa jasho lao la mwisho kufanikiwa kupata ushindi. Tunajua mechi itakuwa ngumu, tunaheshimu ama tunaiheshimu Young Africans, ni timu nzuri na ilitufunga kwenye mchezo wa mwisho tuliokutana nao, lakini safari hii tumejipanga kupata ushindi. Kwa upande wa wachezaji wote tupo kwenye hali nzuri na morali pia ipo juu, na atakayepata nafasi ya kuanza kutokea bench amejiandaa kujitoa kwa ajili ya timu, amesema John Raphael Bocco. Bocco amewataka mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutoa hamasa ambayo pia itasaidia kupatikana kwa matokeo ya ushindi, huku wakiahidi wachezaji wajitoe pia kwa hali yote ya ushindi uweze kupatikana. Mashabiki wetu na waomba mjitokeze kwa wingi kama kawaida ili mtupe hamasa ya uwanjani. Ninachoweza kuambia ni kuwa tutajitoa ili mpate furaha. Hayo ni maneno ya John Raphael Bocco, maneno ya kishujaa kabisa akiyazungumza kuelekea kwenye pambano hili ambalo lapigwa muda mchache ujao kutoka sasa, likiwa ni moja kati ya pambano ambalo kwa kiasi kikubwa litakuwa na mvutano wa aina yake na limepewa hadhi ya kiwango chake, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kutazama records, lakini pia waamuzi wamewekwa sita ili kuweza kuchezesha kwa haki na mshindi apatikane kama ambavyo timu imejipanga. Timu iliyojipanga vizuri ndio ipate matokeo mazuri pia kwenye mchezo husika. Hili ndio pambano kwa hapa nchini Tanzania lenye mvuto kuliko pambano lingine lolote lile katika nyanja zozote zile za kimichezo hapa nchini kwetu Tanzania. Dabi ya Simba dhidi ya Yanga ndo dabi kubwa na ndo yenye mvuto kuliko yeyote ile hapa nchini Tanzania na kwa Afrika Mashariki nadhani, lakini kwa barani Afrika ni ya tano ukiondoa zile zingine ambazo zipo za katika mataifa ya wenzetu. Lakini habari za uhakika kutoka kambi ya klabu ya Simba zinasema kuwa beki wa kulia Shomari Kapombe amefanya mazoezi pia ama alifanya mazoezi jana jioni na wachezaji wenzake kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya watani wao wa jadi, ila waandishi wa habari wamezuiliwa kupiga picha wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi hayo, lakini sijui itakuwaje. Ni kwamba wanaogopa ama ilikuwaje? Tusubiri kuona mwalimu anapanga kikosi cha aina gani, na kufikia hapo tutakuwa tunafahamu fika kuhusiana na mustakabali mzima wa pambano hili. Lakini akitoa kikosi pia kitakuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vitachukulia tathmini hapo, na utakipata moja kwa moja muda huo huo ambako kikosi kitakuwa kimetoka vya pande zote mbili. Endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe. Mazoezi ya mwisho ya Simba kabla ya mchezo pia yalifanyika jioni ya jana na hatua nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans ambao na wenyewe pia walifanya mazoezi ya mwisho. Watani hao wa jadi pia inaendelea kunogeshwa zaidi na maofisa habari ikiwemo wahamasishaji pale ikiwemo Haji Sunday Manara ambaye amezungumza naye kuelekea katika pambano hili, namna alivyojipanga, namna ambavyo anaona shughuli ilivyo, ni pevu kiasi gani, anaweza kaeleza moja kwa moja pia kwa namna ambavyo wenyewe wamejipanga kama club, lakini wanafikiri nini kuelekea katika mchezo huu dhidi yao na Young Africans, wakati Young Africans kumbukumbu yao ni kushinda goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Kumbukumbu ya Simba ni kufungwa na Young Africans katika mchezo wa mwisho walikutana, ikiwa hii ni dabi ya tatu wakikutana katika msimu huu. Mara mbili wakikutana kunako ligi kuu Tanzania bara, hii ni ya tatu wanakutana kunako kombe la Azam Sports Federation Cup. Huyu hapa ni Haji Manara akijitamba, lakini pia Anton Nugaz akieleza namna walivyojiandaa. Lakini Haji Manara anasema kwamba atawapa milioni moja moja Hassan Bumbuli pamoja na mwenzake Anton Nugaz endapo kama Young Africans atashinda mchezo huu.
Tunakwenda kwenye mechi hii kwanza tukitaka kutimiza lengo letu la kushinda double. Tunajua mechi ya mwisho walitufunga kwenye ligi, lakini wiki hii yote naimba neno fluke huwa haiji mara mbili, fluke inakuja mara moja. Hakuna shaka yote tutashinda mchezo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi yetu. We have a good squad. Sisi hatuna team, wenzetu wana team, sisi tuna squad. Ndio maana umeona mechi na Namungo juzi wamecheza watu wengine na Ndanda wengine Azam. Yani tuna squad. Ili ushinde trophies lazima uwe na squad, na tunataka kushinda hii trophy. Kwa hiyo tutawafunga inshallah, no doubt about it. Tunawafunga asubuhi tu. Wala na ahadi yangu kwamba hao wakitufunga, kwa sababu wao wote na hapa huyu milioni, huyu milioni, wewe Sheikh, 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 takupa kamilioni uweke mfukoni. Asubuhi Jumapili tutashinda hii mechi.
Haji anasema sisi tunapiga fluke. Yes, football ni tactics. Mwalimu anapanga na anaona usquad kama anavyojisifia usquad wao ulivyo, anaangalia namna gani ya kuinterchange wachezaji kuweza kuwatawala wachezaji wengine na kupata ushindi. Kwa hiyo tutatumia hiyo hiyo fluke tena kupata matokeo siku ya Jumapili inshallah, na naamini kabisa wapenzi, mashabiki, wanachama, huu mpira si vita, mpira ni utani, mpira ni furaha, mpira ni amani. Hatupigani, tunasemana watu wa pwani kwa maneno. Mkimaliza mnacheza mpira, mkitoka hapo kila mmoja anakwenda kwake. Furaha imekuwa imetawala kwenye nyoyo zetu. Kwetu sisi tuna timu kweli, sisi tuna kikosi cha kupambana na Simba, na ndio maana mara ya kwanza tulipokutana walipata sare, mara ya pili tukawapasua, na naamini safari hii tunakwenda kuwapasua. Wanachama Yanga, jipige kifua, tukutane Jumapili, hatufungwi, hawatufungi. Niamini mimi, bikudratilai, hawatufungi.
Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, pressure kwao, wakifungwa manake mwakani hawachezi international competitions. Lakini upande wetu vile vile hatutakubali kufungwa mara ya pili. Kwa kutakuwa ni mechi ambayo ina pressure, lakini tumewatengeneza kiakili wachezaji wetu kwamba we need only ushindi, yani hatutaki tena longolongo nyingine. Hatuwezi kukubali fluke iendelee kutawala katika mpira wa Tanzania. Tulifungwa mchezo uliokwisha kwa fluke, na hatuwezi kukubali fluke ndio inatawala mpira wa Tanzania. Mpira lazima utawaliwe na uwezo halisi wa uwanjani.
Sio kama mnanielewa vizuri. Hatuwezi kukubali fluke itawale matokeo ya mpira wa Tanzania. Matokeo ya mpira yanapaswa yazingatie ubora wa vikosi. Tumwambie hilo wachezaji wetu wakapambane, washindane, wajue wana Simba wamewapa ubingwa, lakini raha yao pia ni kuwafunga Yanga, na sio pia raha yao ni kuwafunga Yanga. Ubingwa ushachukua. Sasa wamekuja hawa wamejileta wenyewe, ingeweza kujinusuru siku na Kagera, lakini wamejileta. Ndo nafasi yetu sasa ya kutumia hii tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maandalizi yetu. Tukutane siku hiyo ya Jumapili. Tunaomba wapenzi wetu wazingatie maelekezo ya serikali, viingilio vishaelekezwa. Nyie tena imenirahisishia promo, sitakiwi nipige sana, maana ukipiga promo watakuja watu 70,000 hapa, na serikali yenyewe imetaka watu 30,000 tu. Wahi kununua tiketi yako mapema kama utakuja uwanjani, watu 30,000 tu. Kwa hiyo kesho vituo vishatangazwa, wahi kununua tiketi yako mapema. Najua katika 30,000 sisi tunapaswa kwa 25,000. Kwa hiyo zile 25,000 zetu sisi mapema, nimwambie hapa serikali kama una uwezo wanipe zile tiketi zangu 25,000 niondoke nazo. Sema haiwezekani, kuna utaratibu. Basi tuombe katika zile 30,000 25,000 zetu wao tuachie 5,000 nao watu, si ndio? Wale watu vile vile. Haya, kwa nini?
Yes.